Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Simba na Singida Big Star for Singida Big Fountain Gate ya na yenyewe ni mechi ngumu na yenyewe ya, kwa sababu tumeona Singida usajili wao, wamefanya usajili mzuri, wameingiza wachezaji experience kuanzia goalkeeping akina Beno Kakolanya, wamecheza wale mpaka Champions League, wana striker pale Thomas Ulimwengu kaongeza kitu. Kuna mabeki hao akina Joash Onyango ni experience player, lakini sidhani kama atacheza kwa sababu najua yuko kwa mkopo kwenye kutokana na klabu ya Simba, na moja ya vigezo ambavyo vinakuwa kwenye mikopo ni mchezaji asicheze against na timu ambayo imetoka kwa mkopo. Lakini kuna watu, kuna fullback Yaya Mbegu, kuna watu, kuna Morris Chukwu wametoka hii timu ya Nigeria ile River Plate Rivers ya, kwa hiyo na wengine hapo akina Habibu Kyombo, kwa hiyo wakija kujoin pamoja na kina Bruno Gomez, kina Meddie Kagere, kwa hiyo na wenyewe wanaweza kutoa ushindani kwa Simba. Lakini kitu kimoja tu, Bruno Gomez amechelewa kuwepo pre-season muda mrefu, lakini nilisikia alikuwa anaoa, na yule ni mchezaji ambaye ndio kwa pale Singida ni kama key player, ndio amejiunga juzi, sasa sijua fitness yake, lakini kutokana na mwalimu hata kuna Prujin na sio ni mweledi sana kama anaweza kumpanga sababu mchezaji ambaye akatafunye kuoa, unajua tena mambo nadhani unakuwa kuna ngate kuna nini wanaweza kwa Singida, yes, lakini ndio karibu kwa wali na pengo hilo sasa mtu mwalimu na hizo kiufundi ambao nadhani kama mwalimu anayo ya nia kutokana na ile madhira ya kuwa alikuwa oa na kucheza season, lakini Kazadi unaona kama ile na Thomas kina France nilivyosema anaweza kaka ya basi mechi itakuwa mwengu kama na yenyewe itakuwa nzuri, mechi na yenyewe nzuri. Mechi ya Simba tumewaona itakuwa ni wamekuwa pre-season kwa ni almost wiki. Kwa upande
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.